INEC yasema kapigeni kura kwa amani, utulivu, yatoa maelekezo 10. Serikali yasema vyombo vya ulinzi vipo timamu, watakaojaribu watakuwa kisiki. Ni ukurasa wa 4 gazeti hili Majira limeandika hivyo. Lakini Magege asisitiza Watanzania kutunza amani. Hiyo ni taarifa ambayo utaipata kwa undani wake ukurasa wa 4 gazeti hili Majira. Tactic inasema itanufaisha wananchi wa Mpanda. Ni Mrindoko huyo amesema, ni mkuu wa wilaya ya Mpanda huko. Ukurasa wa 3 utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini uhamiaji, uthamini fidia SGR kipande katika wilaya 6 za Tabora na Kigoma waendelea. Hii taarifa hata kwenye chumba cha habari utaipata kuisikia kwa uzuri kabisa. Imeelezwa namna ambavyo vipande hivyo vimeunganishwa na asilimia zake umefikia wapi, ili wananchi kuendelea kunufaika na SGR. Lakini serikali inavyozidi kujidhatiti kulinda rasilimali za taifa. Ukurasa wa 10 gazeti Majira utapata undani wa taarifa hiyo. Kwenye kurasa zile zilizoandika taarifa za kimataifa, 12 wafariki ajali ya ndege pwani ya Kenya. Ukurasa wa 19 utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini nimalizie na taarifa hii inasema kwamba RPC mtafungwa, piga kura usibaki kituoni. Ukurasa wa 4 gazeti hili Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika taarifa hiyo kwa uzuri kabisa.
Bana, mimi mkononi mwangu hapa nalo gazeti la Mwananchi. Taarifa kubwa inasema Tanzania kuamua. Watanzania leo wanapiga kura kumchagua rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani ambao wataongoza kwa miaka 5, na unaambiwa polisi kuhakikisha usalama, wadau wataka kura ziheshimiwe.
Okay.
Kura bana inapaswa kuheshimiwa kwa namna yake.
Kuna namna.
Mambo 10 muhimu ya kuzingatia kabla na baada ya kupiga kura.
Tutayasikia hapa, Mwambegele ameyatanabaisha kwa uzuri kabisa kwenye chumba cha habari.
Mambo 10 haya. Kwa hiyo bana, manake yani asibanduke kwenye 99.3 UFM Radio Tabora na maeneo mengine ambako anatusikiliza.
Utakosa mambo.
Kuna mambo 10 hapa. Bana, wale ambao wanapenda kuchepuka, dawa kinga ya ukimwi yauzwa kwa shilingi milioni 75.
Yaani ulivyoanza sentensi yako mimi unanichanganya.
Sasa jichanganye kikulambe. Hela ambayo hajawahi kuishika kwenye maisha yako unaambiwa ndio unayodaiwa ili utibiwe.
Aisee.
Bwana, gazeti la Mwananchi limeandika hivyo kwa uchache tu.
Kuna taarifa hapa naiona kwenye gazeti Nipashe, lakini hata jana niliona kwenye mitandao ya kijamii kwamba baadhi ya wasafirishaji wa mabasi kusitisha huduma. Lakini chama cha wasafirishaji jana kimekanusha kauli hii kwamba wao wanaendelea kusafirisha, ila tu kwa asubuhi kutakuwa hamna magari. Yaani hata kama kutakuwa na magari ni machache sana, lakini yaliyo mengi ni kuanzia mchana pale ambapo tayari watu wameshaenda kutiki. Wameshaenda kupiga kura, ndo magari yataanza safari. Ndivyo nilivyotamatisha.
Okay.
Kuna taarifa hapa nilitaka nisahau muhimu mno. Mwili wa mpenzi uliwekwa katika viroba ukatupwa. Ukurasa wa 3 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Watu wajasiri sana
Jamani, damu ya mtu ni mbaya sana, hata ukijificha namna gani.
kabisa kabisa.
Mimi ni kamate gazeti Nipashe kwenye kurasa zile za kimichezo.
Naam.
Pedro aanza kwa mguu mzuri Yanga.
Oh.
Ni taarifa ambayo imejitokeza kwenye gazeti hili Nipashe kwenye kurasa zile za kimichezo.
Ah, huyu Pedro ndo kocha wao eh?
Okay, ni wakati Shabalala Ekwa wakifungua akaunti zao za mabao ligi kuu msimu huu kwa kuichakaza Mtibwa Sugar.
Au Hawa ni wachezaji wapya hawa.
Jana si ndio wachezaji wapi?
Usajili mpya.
Wameichakaza jana.
Umeanza kulipa usajili mpya.
Tayari.
Kwa sababu wote wamesajiliwa ni wapya kwenye kikosi cha Yanga, kwa hiyo bila shaka wametendea haki.
Okay. Okay. Pantev ataka kuanza kwa ushindi ligi kuu. Ni taarifa iliyojitokeza kwenye gazeti hili hili Nipashe kwenye kurasa zile za kimichezo. Nimalizie na taarifa hii ya kimataifa, anasema Messi, sina uhakika wa kucheza fainali za kombe la dunia 2026. Ukurasa wa 21 utapata undani wa taarifa hiyo. Ndivyo navyoweka kando gazeti hili Nipashe kwenye kurasa za kimichezo.
Okay. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo linaandika habari za mchezo na burudani pekee.
Naam. Okay.
Kamara aingiza Simba sokoni ni taarifa ambayo naiona hapa na picha inamuonesha golikipa nambari 1 wa Simba.
Jamani.
Kamara bana huyu. Sasa sijajua ameingiza Simba sokoni vipi?
Kuna namna
Au Simba ndio inatakiwa kumuingiza yeye sokoni? Halo.
anaingiza pengine haruhusu mabao kuingia.
Tatizo ni hili, kocha Mreno aanza na ushindi. Bana, ni taarifa naiona hapa. Twiga Stars ya fuzu AFCON. Bana. Makofi kwao jamani. Twiga Stars tulikuwa tunaiombea juzi hapa kwamba tunawategemea. Kwa hiyo mambo yako vizuri bila shaka.
Kwa kweli ni bulbul. Gazeti Majira kwenye kurasa zile za kimichezo, Yanga yatakata ligi kuu bara, Simba yatinga kwa kishindo Tabora. Bila shaka kabumbu ni kesho.
Okay.
Kesho kuchapana, kumenyana na TRA United.
Kwa kweli.
Pamba Jiji yapewa alama 3 kwenye gazeti hili hili Majira, gazeti huru la kila siku. Ndivyo navyotamatisha hivyo kwenye taarifa zile za kimichezo.